Unajilinda vipi kama msanii wa kiume kufatwa fatwa hivi na wadada ili wasivuke mipaka wakafika huko kwa Christmas? Sisi wasanii Niki. Tukuulize wewe ambaye ndo maarufu, kwa sababu Niki, hata kama umemweka babe Instagram kila siku, watu kwanza, yani ndo una fuel. Unajua? Yani ndo kama una fuel watu, yani wadada, yani wengine wanapenda challenge. Mnajilinda vipi? Wewe una ndugu zako ambao mko kwenye weusi, all of you ni watu maarufu sana Tanzania nzima, Afrika Mashariki kote. Mnajilinda vipi na wadada hawa ambao wanamiminika?
Kwanza niseme hiyo ni personal, yani ni kila mtu ana namna yake. Lakini nafikiri namna ya kujilinda ni lazima wewe mwenyewe ujichoree mipaka yako. Unanielewa kwamba unajua kwamba nikiruhusu mazingira moja mbili tatu, kitu moja mbili tatu kinaweza kutokea, kwa sababu hata kama msichana anakulinda, lakini lazima kuna vitu vitokee ili muweze kusogeleana. Kwa mfano kama ameanzisha communication, labda amekudm au nini, wewe usipomdm back hamwezi kuonana. Kama labda ametafuta namba yako akakucommunicate, lakini kama wewe ucommunicate back. Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo ambavyo ukivipunguza, mambo kama yanaweza kutokea, lakini kama ninavyosema hiyo inategemea sana na mtu mwenyewe yeye anatakaje.
Okay.
Yeah.
Lakini sasa kwa mfano let's say tuongelee kuhusiana na kuwa fan, mshabiki na shabiki kwenda mbele zaidi, kwa sababu mtu mwingine anaona let me be nice, mtu amenitumia "Niki, nakupenda sana, ni nyimbo zako mimi nazipenda nini nini", na wewe ukaamua kidm hapo labda, na wewe ukaamua kumjibu, au ana comment. Unajua kuna wale watu ni watu wana comment kila siku, hata mimi naona kwa page, yes, wale die hard fans wana comment every day. Kwa hiyo unasema okay, huyu ni shabiki yangu ana comment every day, subiri nimjibu kidogo, alafu ukijibu ndio naye anajibu tena, yani so wewe unaona kwamba let me be nice, lakini yeye anaona okay, this is my chance.
Yeah, sasa ndio maana lazima wewe mwenyewe uangalie, we wanasema read between the line. Lazima uangalie hiyo communication yenyewe inaenda wapi. Unanielewa? Na sio tuseme ukweli, sio kitu kirahisi kwa yani historia ya mwanadamu inatuonyesha kwa mwanaume kumresist msichana pia sio kitu kirahisi. Kwa vile ambavyo wanaume sisi tuko na huo udhaifu. Kwa hiyo ni vizuri ukajizuia sana usiingie kwenye hiyo 18 kwa sababu penalty inaweza katokea muda wote.